Nikapata maoni mengi, usiwasikilize hao, wala wala la. Nikasema hapana, kwa sababu tunataka kujenga taifa moja, acha niwasikilize, ngoja niwasikilize watasema nini. Kamwambia makamo wangu, hebu chukua hiyo kazi. Naye akachagua wenziwe watano upande wa Chama cha Mapinduzi, akamtaka na mwenziwe alete watano kwenye Chadema. Wamekaa wamezungumza, wamezungumza mengi. Nadhani wamefanya mpaka ripoti ya mwisho naipata, wameshafanya mikutano 6 au 7. Lakini mikutano ya awali haikuwa rahisi, ilikuwa ni vuta ni kuvute, pa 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 pa, Kinana anarudi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ni nzito, kazi ni ngumu. Kaambia wewe ni makamu mwenyekiti wa chama, mzazi wa vyama vyote, nenda kakae kazungumze. Wamezungumza. Sasa Kinana na Mbowe ukiwaweka meza moja hapo huwezi kuamini kama ni wale walioanza mwanzo wakati wanazungumza.